Inatusaidia kuendelea kutukuza, lakini pia inatukumbusha wapi tulikosea. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku tunafundishana, tunagundua kumbe dhambi, kuna dhambi kila Biblia ni mpya kila siku. Ukija ukamhubiria mtu akikwambia hivi, hilo neno nalijua, hilo nalijua, hata hilo nalijua, ujue ni mwasi. Kila siku Biblia ni mpya kila siku. Tukiwa tunafundishana kwa habari ya dhambi kila siku, kila siku kuna dhambi nyingi. Mpaka juzi juzi tulikuwa hapo sisi, mimi ni mama mchungaji, mume wangu ni mchungaji, lakini tuko katikati ya familia, nasema jamani, naomba tena mchungaji, nakwambia mwanangu, naomba unisamehe, kumbe nilitenda dhambi siku zile, nikusingizia kitu fulani, anamuomba msamaha. Ni mchungaji, tuko katikati ya familia, na mimi namwambia mwanangu, kumbe na yeye ana jambo lake, ndio anasema mama, na mimi nimekusamehe, maana siku zile ulichukua hela yangu kunirudishia. Kumbe mimi nilipomwambia eti nikuwekee ile hela, kapewa, nikaiwekea, alafu nikaitumia, nikaona si halali tu, mimi si mama. Unaona? Si mama. Kumbe mtoto kakwazika, anatembea tu na mimi anakuwa akiniangalia tu. Kwa hiyo akaniambia mama, nimekusamehe, ila ilikuwa inaniuma sana ile hela. Nikamwambia kwa mwanangu nikurudishie. Ah, wewe tu kwa sababu nimeshatengeneza na Mungu kaa nayo, ila kwa sababu umeniomba msamaha na mimi nimeachilia. Nikasema kumbe nilikuwa naishi naye kila siku. Hebu fikiria ndivyo ambavyo hatujuaji. Mzazi unaweza ukamlea mtoto, ukamlea, ukamlea mpaka akafika level fulani, akaanza maisha yake. Kumbe kuna kitendo ulimfanyia ukakiona ni kidogo sana. Yeye anacho moyoni. Anaondoka nacho kile mpaka baadaye anakuja kuanza maisha yake. Sasa hiyo kashakuwa mume wa mtu, mke wa mtu. Ukiongea naye, yani sasa ndo hapo sasa na yeye anaanza kukuona kama mtu, yani hakuchukulii tena kama mama. Kwa sababu gani? Kile kitu kimeenda taratibu. Ni unajua dhambi inakuwaga kama vile unapopanda mchicha au mbuyu, unaanza taratibu, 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 taratibu. Nikawa na tafakari, huyu yamkini alikuwa ananionaje huyu mtoto? Mimi nikikaa mbele zake saa ingine kuna kitu unamrekebisha siku hizo, naambia acha wizi, umesikia mtoto? Kumbe muone anakwambia mwizi mkubwa, wewe mwenyewe si mwizi, umenirudishia hela yangu. Anashindwa kukwambia. Kwa hiyo kwa maana hiyo usitarajie atakitenda kile unachomwambia, hata kama kitenda, anatenda ile anakaa anasema huyu ni mnafiki. Yaani mama yangu ananikataza hivi kama ilivyo leo wazazi. Kuna wazazi wanaambia tu, wewe usiseme uongo, umesikia mwanangu, tumefundishwa kanisani, ni dhambi, utaenda motoni, sawa? Yeye akitoka hapo utasikia huyo tu kwanza, baba yako akija mwambie hivi shule kule amepandisha hela, umesikia? Mwambie hivi sio 1000 moja tena ni 2,000 2,000. Huyo huyo uliyemwambia kusema uongo nini ni dhambi. Halafu huyo huyo unamwambia ili lengo baba akitoa 2,000 moja uchukue 1,000 umpe. Unaelewa unachompandia mtoto hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe tukaja kujifunza, kumbe jamani, dhambi sio hizi tu tunazoziona, ziko nyingi ambazo zingine bado hata hatujazijua. Kwa hiyo kila siku tupende kuwa tunajifunza. Ukiwa unapenda kujifunza kila siku, yani hutajiona mjuaji. Ukiona mtu anajifanya amejua, hata hawa naongelea sasa, hata hawa waliosoma tunapishana level. Kuna aliyeishia la kwanza akatoroka shuleni akapanda kwenye mibuyu akakimbia, mwingine umande ulimkimbiza, mwingine la pili, la tatu, la nne, la tano, la saba, mwingine ana cheti chake tena anajivuna cha la saba kakiweka ndani, mwingine form 4, mwingine 5, 6, mwingine chuo, wengine wanapishana kwa sijui zile ndani ile level zile wanazofika, bado huwezi ukamsikia mtu anasema mimi nimemaliza. Ndio maana wanasema hivi, elimu haina mwisho. Ukimsikia mtu mimi najua, mimi nimesoma, ujue huyo hamna kitu. Kwa sababu anaposema hivyo anaweza akasimama katikati ya watu, kuna watu wamemzidi na wako kimya, wametulia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wako. Kwa hiyo nini? Kila siku tunatakiwa tu tunapenda kujifunza neno la Mungu. Kila siku tupende kujifunza. Kwa tukijifunza ndio unapogundua kumbe pale nilikosea. Kumbe nilimkosea mama yangu pale, nilimkosea mume wangu pale, mke wangu pale, nilikosea pale, mchungaji aliniambia hiki nikajiona niko sawa, kumbe nilikosea. Na sasa ukishakujua ndo narudi kutubu, maana huwezi ukatubu kitu usichokijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hapa anatuambiaje? Anatuambia kwenye Yeremia, anasema hivi, tukubali. Ukishakosea sasa kubali umefanya nini? Umekosea. Alafu ndo tunaenda mbele zake tukiomba atusamee. Na tunapoenda kumuomba atusamee ndo anasema yeye majibu anatoa kwenye ile Zaburi 103, Zaburi 103 mstari wa 3. Zaburi 103, kitabu cha Zaburi. Nani amepata 103? Zaburi 103 mstari wa 3 anasema hivi: akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, autia taji ya fadhili na rehema.
Aushibisha mema uzee wako, ujana wako aurejezwa kama tai. Yaani baada sasa ya kukubali makosa na kwenda mbele za Mungu tukimwambia Mungu atusamehe, anasema baada ya hapo anasema Mungu anakusamehe maovu yako yote, yaani yote. Hadi kuna ile dhambi unasema kuna dhambi ukimwelezea mume wako yeye anasema we, kumbe na hii ulifanyaga? Ah, kwa hili hapana, nenda kwenu. Lakini Mungu anasema anakusamehe maovu yako yote. Alafu akisha kusamehe anasema anakuponya magonjwa yako yote. Sasa kwenye kuponywa sio ugonjwa, usidhanie tu ni ule ugonjwa wa hospitali. Kuna watu wana ugonjwa kwenye ndoa, kudundana ngumi, ule nao ni ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku unapigwa na mume wako, ule ni ugonjwa kwa sababu ni changamoto ambayo inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine ugonjwa wako kwenye eneo la elimu, haelewi darasani, ni mwanafunzi, ule nao ni nini? Ni ugonjwa. Usifikirie tu ugonjwa Biblia hapa anataja kwamba ni ugonjwa tu ule mtu akutapika. Kwa hiyo Mungu kumbe anakusamea maovu yako yote, alafu anakuponya magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anataka kuondoka na magonjwa yake hapa, wana hivyo kusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame.